Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapendwa wa imani, hii si mara yangu ya kwanza kuja katika sehemu kama hizi, lakini nakumbuka kuja sehemu ya kule kabla ya kuja hapa, na ni kitambo sana, takriban labda miaka 9 au 8 nyuma niliwahi kuja hapa, na ilikuwa nyakati ni baada al-maghrib nyakati hizo, lakini ni kipindi kirefu sana ambacho nina imani wale wote nilioona wakati ule sio ambao wako sahihi. Kwa hiyo kwenu ni sura mpya na kwangu pia nyinyi ni wapya, lakini mimi si mpya kuja sehemu kama hizi. Ndugu wapendwa, mmeelezwa mengi na kiongozi wenu na amefanya utangulizi mzuri sana, kwanza kuwahimiza katika kuingiza moyo wa kupenda mambo kama haya. Na Mtume atuambie katika hadithi ya kwamba man ahabba shay'an akthara dhikrahu, yeyote mwenye kupenda kitu hukitaja taja sana. Sasa ni wewe mwenyewe ujipime kile ambacho kwamba wakitaja sana katika maisha yako, ujue ndicho ambacho kwamba wakipenda. Lakini pia jiulize, je, ukipendacho yuwakipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au basi tu umependa mwenyewe? Kwa sababu sisi Waislamu twaishi. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz asema katika maneno yake ya kwamba nahnu qaumun la nadkhulu fi amrin illa bidalilin, sisi ni watu ambao hatuingii katika jambo lolote isipokuwa mpaka kuwe na dalili. Wala nakhruju minhu illa bidalil, na pia hatuliati jambo au hatulitoka katika jambo isipokuwa kwa dalili pia. Kwa hiyo kwa utangulizi mfupi ambao kwa umetangulizwa na kukadimishwa na kutangulizwa mbele zenu, sisemi ya kwamba kuna mapya, labda ni sura mpya tuonana. Sababu kuna bwana mmoja aliwahi kwenda mbele za watu akaanza kujisifu, akasema ya kwamba ataitukum bima lam yati bihi alawail, nimewajilia na mambo wale waliotangulia wa kwanza hawajayaleta mambo hayo, yaani mimi ninakuja na vitu vipya. Basi mmoja katika wasikilizaji akamwambia, ikiwa ulokuja nayo ni mapya, tumia pia herufi zako, usitumie hizi herufi kutoka alif mpaka ya, tafuta herufi zako nyingine tujue kabisa unaokuja nayo ni mapya. Akaonekana ya kwamba haiwezekani, kwa sababu kile utakachokizungumza lazima kimezungumzwa mahali, ni mtu anayesikiliza ndio akisikia sasa, lakini kishasemwa sehemu nyingi. Maudhui ambayo tumeyatangaza katika posta tulioiweka baada ya kukumbushana na kuambizana kufika hapa, tukapenda tuje tuzungumze baadhi ya matatizo ya Waislamu, kwa sababu twaishi si Waislamu katika miji ambayo si ya Kiislamu, na Mtume ametufunza hilo na akatuelekeza mtu ataishi vipi katika miji ambayo kwamba si ya Kiislamu. Na kuna miji ambayo kwamba dini imeenea, pia sheria zatumika, sheria za Kiislamu au kutumika miundombinu ya Kiislamu. Yote hayo, lakini kiuhakika ni kwamba Uislamu mahali ulipo uko mahali ala shafa hufratin minan nar, pambizoni kidogo kutumbukia katika moto. Yani lau utasukumwa kidogo hivi utaingia mahali pabaya. Ndipo mahali Uislamu ulipofika. Na matatizo yaliyofikisha Uislamu katika hali mbaya kama hii ni mengi sana, si moja, si mawili, si matatu. Kila mzungumzaji labda ambaye kwamba atachambua na kuyachunguza atakuja na lake. Mimi nimeona ni hili na hili na hili, mimi nimeona ni hili na hili na hili na hili. Lakini mimi nimeyachukua baadhi ya mambo kwa maneno na hadithi ya Ibn Mas'ud, Ibn Abbas. Tujaribu kujifunza katika hayo na tuyazalishe matatizo yetu ambayo kwamba yapo, labda tuambizane, tukumbushane, kisha tutafute hal, solution, tuyatatua vipi matatizo kama hayo. Hatuwezi kuyatatua yote, na tatizo halitatuliwi kwa mara moja. Wenyewe wakwambia maradhi huingia wakati mmoja, lakini kutoka huwa ni polepole. Sasa tatizo siku zote huja kwa ghafla, lakini wakati wa kulitatua lile tatizo Litachukua muda, litakwenda tauran baada taur, hatua kwa hatua, stage baada ya stage fulani. Kutoka hapa tumia hiki. Na nyinyi madaktari mwajua, mgonjwa akija hamumpi dawa zote kwa mara moja, kula hizi dawa za pressure, za sukari, za alsa, meza. Lazima atakuwa mpangiwa, kuna moja utakula mara moja kwa siku, kuna nyingine mara tatu kwa siku. Ile maradhi yaanza kumtoka polepole mpaka yurudi katika hali ya kawaida. Na hivi ndivyo matatizo yanavyotatuliwa. Nianze maudhui kwa kusema hivi ya kwamba alikuja bwana, hadithi ikipokewa na Buraida, asema shatama rajulun Ibn Abbas. Kuna bwana alikuja akamtukana Ibn Abbas. Ibn Abbas ajulikana ni habrul umma, mwanachuoni mkubwa sana. Ukiambiwa tafsiri hii aliyotafsiri Ibn Abbas, basi huwa watu hawana shaka wala hawana wasiwasi. Bwana yule akaja akamtukana Ibn Abbas tena mbele za watu, si kwamba alikuja akamtukana private. Unajua leo Waislamu tuna tatizo jingine la kwamba utamkosea mtu adabu mitandaoni kisha umuombe msamaha wewe na yeye, ambao haifai Kiislamu. Kama ulivyomkosea kwenye hadhara ya watu, muombe msamaha kwenye ile ile hadhara ambayo kwamba ulimkosea adabu. Sasa huyu bwana amekuja akamtukana Ibn Abbas. Ibn Abbas akamwambia maneno matatu. Akamwambia innaka latashtumuni, wewe wanitukana mimi, wa fiya thalathu khisali, mimi mambo matatu. Yani kana kwamba Ibn Abbas yokwambia kuna baadhi ya watu ukiwatukana, mbali na kule kuwatukana pia umewadhulumu, kwa sababu wana sifa ambazo haziwapelekei wao kwenda kutukanika. Wanitukana mimi mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza akamwambia inni laati ala alayati min kitabillah, mimi huzipitia aya katika kusoma Qur'ani, nikazipitia baadhi ya aya. Fala waditu, wallahi hutamani haswa, anna jamia nnasi ya'lamuna minha ma a'lamu, nikatamani kwamba watu wote wanakitambua katika ile aya kile ambacho kwamba nakitambua mimi. Hapa twalizalisha tatizo la kwanza. Tatizo la kwanza ambalo kama twalizalisha hapa ni kwamba, je, wewe kama Muislamu mahali ulipo, kile unachokijua wakitamania mwenzako akitambue? Kile wewe ulicho nacho wakitamani mwenzako pia awe nacho? Ibn Abbas asema mimi huzipitia aya, zile aya nikizipitia hutamani watu wote wawe wanajua kile ambacho mimi nakitambua. Leo Muislamu yuko tayari kwamba kile anachokijua yeye mwenzake asikijue. Mbali na kutokijua mwenzake, hata lau atakuja ampigie goti kutaka kutambua, pia hatokuwa tayari kukufundisha. Mbali na kuwa hayuko tayari kukufundisha mtu ama kukusaidia kukutambuza mambo, pia yuko tayari kukutia aibu ya kwamba huyu hajui. Shida ya kwanza ya Waislamu. Ibn Abbas akasema wa inni la asma'u bilhakimi min hukami almuslimin, mimi humsikia hakimu mahali mbali sana katika mahakimu wa Kiislamu, ya'dilu fi hukmihi, huko aliko huyo hakimu yuwahukumu kwa uadilifu, mashamba yoyapeana kwa haki zake, wenye ndoa yowahukumia kwa haki zao, waliodhulumiwa yowapa madhulumu yao, waliokoseshwa haki zao yowapa haki zao. Namsikia hakimu katika mahakimu wa Kiislamu yuhukumu kwa uadilifu. Fa afrahu bihi, mimi hufurahia kwamba kuna hakimu mahali yuhukumu kwa uadilifu wa Kiislamu. Walaali, kisha aokezea akisema ya kwamba na huenda mimi la uqadhi ilaihi abada, sina hata tatizo ambalo kwamba nimelipeleka kwenye ofisi yake, kwamba labda kwa kufurahia kuna siku nitampelekea kesi yangu anihukumie kwa huruma. Twazalisha nini hapa? Sisi leo Waislamu, unapomsikia Muislamu mwenzako mahali yafanya da'wa, yafanya kazi ya dini, waifurahia wewe? Au utasema yule yuko hivi, ukamtia ila, ukamtia aibu, kwamba hata watu pia ukaanza kuwahimiza kwamba msimsikize, wakati alichokizungumza ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alichokizungumza ni hadithi na visa vyenye mazingatio. Lakini kuna tatizo fulani ambalo kwamba leo Waislamu tumeliingia, na ndipo ambapo kwamba kafiri yupataka hapo, amepenya vizuri akatugawanya, farriq tasud, divide and rule, ndo akaipata akapitana hapo. Kwa sababu leo Waislamu hatutamaniani kheri wala hatupendani kwa kazi tunazozifanya. Hili ndio la pili. Akasema wa inni, na mimi, la asma'u bil ghaithi, hukaa nikasikia habari za mvua. Qad asaba albalad, mvua hiyo imeshua katika mji, min biladi almuslimin, katika miji ya Kiislamu. Fa afrahu bihi, mimi hukaa nikafurahia kwamba kuna wenzangu mahali wamepata mvua huko aliko. Wama li bihi min saima, na huko kulikonyesha mvua sina mbuzi, sina ngamia, sina ng'ombe zilizoko huko ambazo kwamba zitanufaika na yale maji ambayo kwamba yamemwaika sehemu kama zile. Kwazalikana nini hapa? Unaposikia ndugu zako wameneemeshwa, unaposikia ndugu yako amefaulu, ukasikia ndugu yako ampata nafasi, amepandishwa cheo, wewe waipokea vipi hii habari? Je, waipokea kwamba ni Muislamu mwenzangu huyu ukafurahia, au ukaanza kusema tulimuona tangu mwanzo yule alikuwa na hirizi mkononi, tulimuona tangu mwanzo alikuwa na hiki na kile. Almuhimu yani Waislamu tumefikia mahali sisi zile kheri za wenzetu kwetu hazitufurahishi. Bal kikubwa zaidi cha kusikitisha ni kwamba hata mbali na kwamba ni Muislamu mwenzangu, aweza akawa ni ndugu yako kwa mama na kwa baba, na ikawa pia humtamanii kheri ndugu yako Muislamu kama yule. Leo ikiwa Waislamu tutakaa tuhimizane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, aya ambayo kwamba yasomwa sana katika mimbari zetu za Kiislamu. Shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, dini ni moja, kibla chetu kimoja, Qur'ani yetu moja, mtume wetu mmoja, yani kila kitu chetu tumeshikamana. Mbona hatushikani? Kuna mambo ambayo kwamba sisi Waislamu wenyewe tumefail, ndio ambayo kwamba yametufikisha hapa tulipofika leo hii. Mapokezi mengine, kwa mfano wa maneno tuliyozungumza, Ibn Abbas mwenyewe aliwahi kusema ma nazala ghaithun bi ardhin, haijawahipo kuteremka mvua katika ardhi yoyote, illa farihtu bidhalik, isipokuwa mimi hufurahia kwamba kuna wenzangu wampata mvua mahali. Hii ni mvua. Mvua ni neema, mvua ni rahma, mvua ni sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Saidina Suleiman alipotoka enda kuomba mvua, ndiani alikutana na tungutungu amelala. Yule tungutungu asema, Allahumma inna khalqun min khalqik, e Mwenyezi Mungu, sisi ni viumbe katika viumbe vyako, fa asqina, tunyesheleze mvua. Nabii Suleiman ametoka na kaumu zake kwenda kuomba mvua, akifika ampata tungutungu yuomba mvua, akawaambia kaumu zake, irji'u, regeeni majumbani bwana, Mwenyezi Mungu amejibu dua nyingine asiyekuwa nyinyi. Taona mvua ni neema mpaka tungutungu waitaka. Mvua ni neema mnyama yoyote yaitaka. Lakini Saidina Ibn Abbas asema ya kwamba hufurahia anaposikia kuna watu mahali wameneemeka, kuna watu mahali wamepata neema mzuri mzuri, mimi hufurahia habari kama hiyo. Walaisa li fiha shatun wala ba'ir, na mimi katika sehemu hizo sina mbuzi wala sina ngamia. Wala sami'tu biqadhin adilin, wala sijawahipo kusikia qadhi muadilifu, illa da'awtu Allah lahu, isipokuwa hukaa nikamwombea Mungu. Kuna habari mahali kadhi yafanya kazi, kuna ustadhi mahali yafundisha Qur'ani, kuna mwalimu mahali yafundisha watu dini. Kaa umuombee Mungu kwa sababu yuwapeleka Uislamu mbele. Sisi leo Waislamu tumefikia mahali tulipo lipasikitisha, labda tutasema tuko ICU, kutoka bahati nafusi ni kila mmoja apiga simu, yukoje huyo? Yani kila mmoja anachokitarajia ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna anatarajia kwamba atatoka kwa hali yaliyo, maana yake huku ana mausi yamewekwa, huku madrip ya maji. Ndio Uislamu mahali imefika. Matatizo makubwa tumetolewa katika ile misingi ya uhalisi wa Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa na masahaba zake akawaambia, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote kati yenu ambaye kwamba yuamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali na asiswali swala ya alasiri isipokuwa iswali wapi? Bani Quraidha, huko. Iwe time imefika au imepita, mkaswali huko alasiri. Watu walivyoelewa masahaba. Masahaba wametoka katikati ya njia, hawajafika Bani Quraidha, alasiri imefika.
Wakagawanyikana makundi mawili. Kuna kundi likasema, jamani, time ya swala imefika, tuswalini. Wengine wakasema hapana, mtume mwenyewe kwa yajua kwamba time itafika, lakini ametuambia tuswalie wapi? Bani Quraidha, twendeni. Kuna wakaogawanyika wakaswali, na kuna wengine wakaenda zao wakaenda wakaswali huko kwa Bani Quraidha. Watu hawa waliposwali wakamaliza, na wale kule walipofika kule wakaswali, wakaja wakaungamana, wakatekeleza walichotumwa. Waliporudi kwa mtume, swali la kwanza kabla ya kueleza matukio waliotumwa, walieleza lile tukio. Ya Rasulullah, ulituambia bwana tuswalie Bani Quraidha, lakini ama bwana waliswalia njiani, hawakusikiza amri yako. Imekuwaje? Ya Rasulullah, sisi tuna time imefika, lau tungeenda mbele tungepata alasiri imeshatoka, tukaona tuswali. Na nyinyi mbona hamkuswali time imefika? Sema la, sisi tuliona time imefika, lakini amri yako ilikuwa ni tukaswalie wapi? Bani Quraidha. Aliwaambia nyote mko sawa, nyinyi mmechunga amri yangu kwamba mkaswalie kule, na nyinyi mmechunga wakati kwamba alasiri imefika, mmeswali. Sisi Waislamu tuko vipi katika kuamiliana kati yetu na haya mambo? Twaishi vipi sisi Waislamu katika majumba yetu na vitu kama hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba zake siku moja akawaambia, min huna yatlu alaykum rajulul janna, maona hii sehemu hii kutatokeza mtu wa peponi. Watu wakawa labda atatokeza mtu mwenye kuswali sana, mwenye kufanya ibada sana, mwenye sifa tele. Wamekaa ghafla akatokeza bwana, tuambiwa fulfulu sha'r rathatu thiyab, nywele zake timtimu, yuko rafu, nguo zake matambara, akapita kenda zake, hata habari na mtu hana. Siku ya pili tena mtume akakaa akawaambia, min huna yatlu alaikum rajulul janna, muona hii sehemu atatokezea mtu wa peponi. Masahaba wasema tulipokaa, fatala nafsu rajul min nafsi almakan ala nafsi alhay'a, alitokeza mtu yule yule, pambo lake lile lile, yuko rafrafu, sehemu ile ile aliyotokeza kenda zake, mpaka mara ya tatu tena vile vile. Mmoja katika masahaba alishindwa kuvumilia, akataka kwenda kujua huyu bwana ana kipi alichotuzidi nacho, mpaka mtume amwambie huyu yuko peponi na bado yuko hapa ardhini hajakufa. Yule sahaba akaenda mpaka nyumbani kwake. Akifika alimwona baada ya salatu al-isha apiga usingizi wake, hata habari hana mpaka alfajiri. Labda aliona pengine usiku mzima halali itakuwa ni kuswali. Baada ya isha yeye akishakula piga usingizi wake. Akiamka na alfajiri huyo, labda mkone vichaka akatafute kuni wapi, shughuli zake za kawaida na swala zake. Alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yuko vile vile. Mwisho alimuuliza, wewe hebu tuambie una ibada gani ya ziada kuliko hizi ambazo kama nakuona nazo? Alijibu akasema, inni la ajidu fi nafsi ghilla, mimi katika hii nafsi yangu sina chuki, li ahadin min almuslimin, simtuki yoyote katika ndugu zangu Waislamu, wala ahsuduhu, wala pia simhusudu ndugu yangu Muislamu, ala khairin a'tahu Allahu iyyah, juu ya khairi ambazo kwamba amempa, simhusudu ndugu yangu Muislamu. Maradhi ya chuki, maradhi ya hasad ambayo kwamba tuko nayo leo katika maisha yetu, ishi nayo matatizo mengine. Na utakuja kusikitika mara nyingine mpaka wanaohusudiana ni wale viongozi wa dini. Kaona mtu ni mwanachuoni, amesoma, watu wanamuangalia yeye ndiyo kielelezo, ndiyo kioo cha jamii, lakini hamkubali mwenzake. Sababu tu tofauti fulani kidogo, akwambia yule hakusoma. Lau ile tofauti ataiata, wakati ule ule ashakuwa msomi. Haya ndiyo maisha ambayo kwamba ndugu zangu leo twayaishi. Mtume atuambia katika hadithi, ndugu zangu, ya kwamba man ahabba an yuzahzaha anin nari, yoyote ambaye kwamba atapenda aepushwe na moto wa jahannam, wa yadkhul aljanna, na aingie peponi, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwanza kifo chake kimjilia akiwa na imani ya Mola subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Kisha akasema waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, awafanyie watu mambo ambayo kwamba yeye mwenye apenda yale mambo kufanyiwa. Kile chakula unachompa mwenzako waweza kukila wewe? Ile nguo unayompa mwenzako waweza kuvaa wewe? Ile simu ulompa zawadi mwenzako waweza kuitumia wewe? Kile kitu ulichomgawanyia mwenzako wewe waweza kukitumia? Au ulimpa baada ya kukichoka? Nimenunua simu mpya, chukua hii ya zamani.
Nimenunua buibui jipya, chukua hili la zamani. Nimeletewa leso mpya, chukua hii leso ya zamani. Humpi kile kipya chako, humpi ile simu mpya ambayo kwamba wewe mwenyewe pia waipenda, hutompa kile kizuri ambacho kwamba kimekutua katika nafsi yako. Inni la ajidu fi nafsi ghilla, mimi sipati chuki katika nafsi yangu, na ukuta moyo wangu ni msafi asubuhi nikipambaukiwa. Li ahadin min almuslimina, yoyote katika Waislamu wenzangu mimi simfanyii chuki, siwezi mchukia ndugu yangu. Kwa nini nimchukie? Hizi neema ambazo kwamba leo tuko nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika daraja tofauti tofauti. Kila mmoja ana kipato chake. Lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, Mwenyezi Mungu asema lau hii riziki Mwenyezi Mungu angeigawanya akaifanya nyingi katika hii ardhi, watu wangekuwa wangedhulumu. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala aipeana riziki yake kwa kiasi kile ambacho kwamba yeye mwenyewe yuwataka na yeye mwenyewe yuwaweza. Sasa usimhusudu ndugu yako Muislamu eti kwa kuwa yeye amepata kingi, wewe umepata kidogo. Imam Shafi alikuwa na maneno yake akisema sana, kulli man bata li hasida, mwambie yule ambaye kwamba amekaa akini husudu sana, atadri ala man asata aladab, hivi wajua nani uliomkosea adabu wewe? Kwa kule kunihusudu ya kile ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, wajua umemkosea adabu nani? Asata ala Allahi fi san'ihi, umemkosea adabu Mwenyezi Mungu katika kutenda kazi kwake. Liannaka lam tarda lima wahab, kwa sababu hukuridhia kile ambacho kwamba Mola amekipeana, hujaridhia. Kwani Mungu ampe yule asinipe mimi? Katika hadithi Mtume akasema, inna minan nasi nasan ma salaha walahum illa alfaqru, katika watu kuna watu ambao kwamba kule kuswali kwao ni ule ufukara, kule kuwahi kuswali alfajiri msikitini kwamba wewe maskini. Walau aghnahumullahu la fasada ahwaluhum, lau Mungu atawapa hawatoswali tena. Hama ya Mtume kule wewe angalau ikifika Jumatatu wafunga ni kwamba huna, bora ufunge. Lau utapata utakula mara 10 kwa siku baada ya mara tatu, na utakula viliwavyo na visivyoliwa. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekunyima, kule kunyimwa kwako ndio kumekupelekea angalau swala alfajiri huikosi msikitini, adhuhuri waenda, alasiri hukosekani, tena waenda kabla ya adhana. Lau Mungu atakupa tu utakuwa busy kutafuta pesa. Haya maneno ya Mtume kwamba kuna watu ile hali yao kuwa nzuri kwamba ni wacha Mungu, kwamba maskini. Kisha kuna watu ambao kwamba kule kupewa kuwa matajiri wao na kwamba wako nacho ndio kuliko wafanya wao wawe vile wema. Lau Mungu atawafanya wawe maskini tu, hawawezi umaskini. Kuna watu wameumbwa hawawezi umaskini na kuna watu wameumbwa hawawezi ule utajiri. Ukapewa pesa zitakutatiza sasa hivi. Yule bwana alipewa 100,000 tu na tajiri yake jirani. Muona hana nyumba na nini, akampa 100,000. Hakulala usiku mzima. Mara ameweka chini ya mto, mara ameamka kidogo, mara ameweka. Asubuhi alimregeshea. Mwambia bwana, wewe sikulala mimi. Wewe wakaja na mamilioni hapa, wakaa vipi? Mimi nimekaa naona nitakuja kuvamiwa, mara nakaa naona nitakuja kuibiwa mimi, mara nimekaa naona hasijakaa vizuri. Sikulala bwana, shika pesa yako hii. Nipe tu 1,200 ndio nishazoea hapo mwenyewe, isipite hiyo 1,000 hapo. Ikipita hapo shanitatiza akili. Na kuna watu wako hivyo katika maisha. Sasa huu ni ugavi wa Mwenyezi Mungu. Kwa nini tuhusudiane? Kwa nini tuwekeane chuki? Waislamu twafaa tuishi katika kupendana. Saidna Umar alikaa nyumbani, nje yuko Saidna Bilal ibn Rabah, ndani nje kuna Salmanul Farisi na mmoja katika masahaba. Salmanul Farisi kwao si Maka na Madina, ametoka Fursi yule. Mtume akisema Salmanu mina ahlal bait, huu ni mtu wetu wa nyumbani. Basi ikawa kila mmoja hujieleza, mimi babangu ni mtu fulani fulani fulani, yule sijui uko fulani fulani fulani. Salman alipokuja wakati wake, yeye hajulikani maskini, akasema ana ibnul Islam, mimi bana babangu ni Muislamu na mamangu ni Muislamu. Sayyidina Umar yuwasikia ndani, akatoa akawaambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi ndugu yako kwa mama na kwa baba. Manake wewe ndio umejua namna kujiintroduce. Au wengine wote makabila tu, innaha mumtina, ukabila siku zote huwa ni uvundo. Jinasibishe na Uislamu, na ukimwona Muislamu mwenzako jua umeona ndugu yako. Leo mtu yuko tayari kuamiliana vizuri na asokuwa Muislamu mwenye kuupiga vita Uislamu kuliko kuamiliana ndugu yako Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu mwenzake. Mtume akatufundisha katika kutatua matatizo, akasema man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, yoyote ambaye kwamba atakaa Awaombee msamaha Waislamu wa kike na wa kiume. Yaani ukakaa wewe kwa shughuli zako wawakumbuka ndugu zako Waislamu ukawaombea msamaha. Kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa kila mu'mini mmoja wa kiume uliomwombea msamaha, kila mu'mini mmoja wa kike uliomwombea msamaha, waandikiwa ni mema umeyafanya. Twaishi vipi sisi? Ibn Qayyim al-Jawziyya katika maneno yake alisema, man rafaqa biibadillah, mwenye kuwa mpole na waja wa Mwenyezi Mungu, rafaqa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu naye pia huwa mpole kwake. Wa man rahimahum, na mwenye kuwasikitikia waja wa Mwenyezi Mungu, rahimahu, pia Mwenyezi Mungu naye humsikitikia. Wa man ahsana ilaihim, na mwenye kuwafanyia uzuri Waislamu wenzake, ahsana Allahu ilaihi, na Mwenyezi Mungu pia naye humfanyia uzuri. Wa man jada alaihim, na mwenye kuwagawia, mwenye kuwa na upaji kutoa kwa Waislamu wenzake, jada Allahu alaihi, na Mwenyezi Mungu naye pia humpa. Wa man nafa'ahum nafa'ahu, na mwenye kuwanufaisha ndugu zake pia Mwenyezi Mungu naye humnufaisha. Wa man satarahum satarahu, na mwenye kuwastiri ndugu zake Mwenyezi Mungu naye pia humstiri yeye. Wa man mana'ahum khairahu, na mwenye kuwanyima ikawa ni mchoyo, hagawanyi hatoi, mana'ahu khairahu, na Mwenyezi Mungu naye pia humnyimia hasimpe. Wa man amala khalqahu bisifati amalahu Allahu bitilka sifa, na yule ambaye kwamba ataishi na watu kwa sifa fulani, hata Mwenyezi Mungu naye pia ataishi na yeye kwa zile sifa ambazo kwamba yuishi nazo na wenzake, biainiha, tena sifa zile zile ambazo kwamba yuishi na wenzake, fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Fallahu, mwanachuoni wasema Mwenyezi Mungu yeye liabdihi, hukaa na mja wake, hasba ma yakunu alabdu li khalqihi, vile mtu anavyokuwa kwa viumbe wenzake. Vile utakavyokuwa wewe kwa viumbe wenzako ndivyo namna Mwenyezi Mungu atakavyokuwa kwako. Inawezekana walia wewe huna pesa, huna shilingi, huna, lakini ukipata mgumu hutoi, wewe chako hakioni jua. Kwa hivyo kama unavyozuia na Mwenyezi Mungu naye pia yakuzuilia. Toa, anfiq ya Bilal la takhsha min dhil arshi iqlala. Haya maneno Mtume ambaye Bilal, Bilal toa, usiogope ufukara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, aliyekupa ni Mungu, we toa tu. Saidina Umar, Saidina Bakar walishindana kuja kutoa katika vita vya Khandaq. Tuambia toeni, toeni, toeni. Saidina Umar akija amekuja na mali, akaulizwa umbakisha nini? Asema nimebakisha nusu ya mali. Ghafla nika Saidina Bakar na ngamia ameleta mali nyingi sana, aulizwa umbakia nini? Umbakisha nini nyumbani? Amwambia huko nimebakisha Mwenyezi Mungu na Mtume, sijaacha chochote. Ndio pale Mtume akasema kwenye hadith maarufu aslu thalith, tusomesha ile amlik alaika ba'dha malik fahuwa khairun lak. Jaribu wakati watoa, lakini bakisha kitu kidogo kwako ambacho kwamba kitakustiri. Waislamu tuna matatizo kuhusudiana, tunahusudiana sisi kwa sisi. Waislamu tuna matatizo hatupendani sisi kwa sisi. Tuna matatizo Waislamu hatutamaniane ni kheri. Nilichokipata mimi na anania, mimi nikishapata mimi anitosha. Na acha Waislamu hata kwenye family, mama akishapata na baba ya watoto wake imetosha. Haitaki ile neema igawanyike, iende kwa mjomba, iende kwa shangazi, iende kwa ami, iende kule. Ah, nikishapata mimi na wanangu imenitosha. Umaskini katika familia hauishi kwa sababu hakuna kusapotiana kifamilia. Uislamu hausongi mbele kwa sababu kila anayepata amezuia. Uislamu wapigwa vita kwa sababu nyinyi wenyewe mwapigana vita. Vita vya kuku huwa ni furaha kwa kunguru siku zote. Kunguru hata hana haja ashambulie, husubiri atakayekufa aje atoe kale. Na ndipo mahala Uislamu umeitiwa kwenye kikaango. Mwape kisa, na ikiwa muda waisha mniambie ndugu zangu. Mfalme, kulikuwa na marafiki wawili wakipendana sana katika mji. La huyu ni la huyu na la huyu ni la huyu. Ukimpata huyu mahali ushampata huyu, ukimpata huyu ushampata mwenzake. Mfalme hakupenda ule undugu wale watu wawili, hakupenda kabisa. Basi alikaa mwisho akatoa hukumu kwamba mmoja kati ya marafiki wawili wauliwe ili ule urafiki ukatike. Na wako watu sampuli hiyo, wakiona mapendana, wale wapendana kwa sababu gani wale? Kwa nini wapendana? Tende barabarani tukashikana mikono, kwa nini? Mimi mbona sipendwi vile? Atie paka mte, yani mkikerana basi oho, sasa amekaa mahali asariju na alaji na juisi yake ile kuenjoy kwake ni watu wateseke. Wako watu sampuli hiyo.
Basi amekaa mmoja auawe, wale mapolisi wake na askari wake wakaona haiwezekani, hii ni dhulma, wakawafikishia habari wale marafiki wawili, bwana mmoja wenu atafutwa atauliwa. Yule mmoja akatoroka, na alipotoroka akaenda mji wa mbali ambao kwamba huyu mfalme mji ule hana hukumu, kuna mfalme mwingine kule. Habari zikamfikia mfalme ya kwamba mmoja kati ya marafiki wawili ameondoka. Kwa nini? Ah, hatujui, hatuelewi, ameondoka zake. Sasa amekaa akawaambia, hapana, afaa arudi yule. Tutatumia njia gani ili arudi? Ni huu rafiki yake amwandikie barua ipelekwe kwa rafiki yake arudi, muue, maana nataka kumuua ni huyo alokwenda. Akaitwa rafiki yake ofisini, akamwambia, bwana, hebu mfalme amesema bwana uandike barua ya kumuita rafiki yako arudi nyumbani. Hana namna, na mfalme yamwangalia, ikabidi aanze kuandika bismillahir rahmanir rahim, maneno mengi, rudi nyumbani na hivi. Lakini yafikiria namna gani nitamnusuru ndugu yangu, kwa sababu huyu haji nyumbani hajakuuliwa, nitamnusuru namna gani mimi? Pale chini lugha ya Kiarabu akaandika sanaltaqi insha Allah, tutakutana Mungu akipenda, lakini nitamnasua namna gani? Ile insha Allah kuna nuni ya sakna, akaongeza shadda kwenye ile nuni ya sakna akaiandika, kisha akaongeza shadda. Sasa sote tuelewa kwamba hakuna nuni ya sakna ambayo kwamba inaweza kuwekewa shadda, hakuna. Ni lazima hiyo itakuwa na dhumma, labda fataha ama kasri, ndio itaingia shadda. Lakini sakna utaitamka vipi? Lakini ndo akaandika nuni ya sakna kisha akaiwekea shadda. Mfalme aliposoma, mfalme si msomi, na maana kuna watu wengine wanachukua uongozi hawana zile nyenzo za uongozi. Akakunda kunda barua ikapelekwa. Yule alipomfikia akaisoma barua ya rafiki yake, lakini yajua rafiki yangu ni msomi, yuelewa na yajua Qur'ani. Akisoma barua mwisho akiangalia sanaltaqi inshallah, tutakutana, lakini mbona ameandika hivi, unaelewa imla, yajua bila shaka kuna kitu amekipendelea hapa, wacha nikifanyie uchunguzi. Uchunguzi wangu wa kwanza nitaangalia kwenye Qur'ani, nitaziangalia inna zote kwenye Qur'ani ili nijue hii inna hii aliyoipendelea hapa ni inna gani. Akaanza kuzipitia, inna atainaka al-kauthar, inna arsalna nuhan, inna anzalnahu, mpaka haja akaona inna yasema innal malaa ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Hii ni kauli aliambiwa Nabii Musa baada ya kumpiga mmoja mbao akafa. Siku ya pili yake alipata kumpiga mwingine akamwambia, wewe wachafutwa kwanza, wewe utakuja kuuliwa. Musa ndo akatoka kwa Nabii Shuaib, kisa maarufu katika Suratul Qasas kama sijakosea. Sasa ile aya akaitumia kwamba bwana, huu ujumbe huku juu wote achana nao, lakini hii lengo hii huku hajauawa huku usije. Akaona basi takuwa lengo ni hili, lengo si haya maneno ya nyuma. Na yeye lazima aandike barua iende kuonesha kwa barua imefika na yeye atakuja. Kaandika barua, mimi nitakuja huko ni nyumbani, tafika natamani jamaa zangu, natamani majirani zangu. Kisha mwisho pale akaandika sanaltaqi insha Allah. Lakini naye pia akaandika maandishi ya kigeni. Ile inna yake akaipandisha kidogo, akaifanya inna ya alif. Kisha akaiwekea sakna na shadda, ambapo pia haisomeki. Yule bwana akileta barua akiangalia, wakati akisoma mwanzo akaanza kulia, rafiki yangu nimemwekea alama agundue kwamba asije, lakini ameniandikia maandishi kwamba yuaja. Mwisho wa maneno pale akaona sanaltaqi inshallah, lakini kwenye ile inna ameiandika nuni alif kisha sakna shadda. Akaona hapana, lazima naye pia amenielewa labda na kuna ujumbe ameniwekea. Akaanza kuzipitia inna zote kwenye Qur'ani, akaja akaona inna yasema wa inna lan nadkhulaha madamu fi, na sisi nasi pia hatutoingia huko kwao, wako hapo. Kwa hiyo ikawa washaelewana marafiki wenu wamenasuana katika shida kama ile. Sisi tuna imani 100%. Lau utafuatwa wewe uambie bwana, sikiza milioni 5 hii hapa, tuletee yule rafiki yako, utamleta tu. Wale marafiki wawili, marafiki feki tutasema, walipita na mfalme akamwambia, bwana sikiza, hapa anayetagua ni mmoja, ukitagua kimoja mwenzako atapoa viwili. Mfalme amewaita ofa hiyo, wewe na rafiki yako simpendana bwana, lakini mwenye kuchagua hapa ni mtu mmoja. Wewe ukitagua nyumba moja, huyu tutampa nyumba mbili. Wewe ukitagua milioni 1, huyu tutampa milioni 2. Ukitagua 4, huyu 8. Wewe times 2 ukumbi. Ndio mkafikirie. Kumbe mmoja kati ya marafiki wawili ni mmoja na hasad ya mhusudu ndugu yake. Akafikiria, akapiga mahesabu yake, nifanyeje mimi? Akaenda kwa mfalme mbio, akamwambia mfalme, mimi nimekuja nishapata rai, mimi nitoe jicho moja. Mwenzake atakuwa mtongo haoni.
Sasa huu ndio Uislamu ambao kwamba leo sisi twaishi nao katika maisha yetu. Viangalie vita vya kiulimwengu, nimalizie. Leo Gaza imepigwa, yataka miaka 50 kurudi katika hali iliyokuwa. Baadhi ya nchi za Kiislamu zikiambiwa japo kunuti, hatuna bunduki, hatuna bomu, hatuna kwenda kuwasaidia ndugu zetu, basi japo dua, Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin, Mwenyezi Mungu wape nusra wale kule, sababu Filistin ndio kibla cha kwanza cha Waislamu, tuna haki nayo ile sisi. Kwambia hapana, hatuwezi kuombea dua wale. Kwa nini hamwezi kuombea dua wale? Wafanya maulidi, wale watu wa masufi, tasbih zao zile sijui na nini. Na hapo ndipo Yahudi na Mnasara yuwataka mupite, wala tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hapo ndipo yuwataka, sababu amejua Muislamu na Muislamu huwezi kumwambia siswali, Muislamu huwezi kumwambia sifunge, lakini nitawatia shaka wao kwa wao. Shaka ni gani? Yule soma bismillah, wasome bismillah, hawatopenda napo, hapo ndo natia chuki hapo. Wale bwana msikiti yule bwana wasome bismillah, msikiti yule bwana, msikiti yule takunuti, wale wafuata kadhi, hawa sijui nini wale hip. Hapo ndipo Waislamu wanapogawanywa sasa. Mabakia mko wasio kwamba mko mbange mbange, kila mmoja kivyake. Lakini lau tungeshikana kwa Waislamu kwamba sote ni Waislamu sisi tu juu ya kalima tauhid la ilaha illa Allah, hakuna yoyote anaingia kwenye Uislamu isipokuwa atatamka la ilaha illa Allah. Hakuna la ilaha illa Allah ya Kiwahabi, hakuna la ilaha illa Allah ya kitariqa, hakuna la ilaha illa Allah ya kisijui zaidia, hakuna la ilaha illa Allah, ni ile ile moja. Swala yetu ni ile moja, alfajiri raka mbili, madhehebu yote. Au mnao madhehebu mahali mmesikia swala raka sita alfajiri? Au mmesikia kuna mahali Ramadhani yao ni miezi miwili? Ni zile zile siku 29 au siku 30. Tuko pale pale. Ni tofauti ndogo ndogo, ambao tofauti hizi mpaka malaika wako nazo. Si sisi. Tukisema malaika wametofautiana, ni Qur'ani imetuambia hivyo. Hadithi zimetueleza kama hata malaika pia nao wametofautiana. Si sisi wanadamu, mpaka malaika ambao kwamba hawana hisia pia nao wanatofautiana. Ma kana liya min ilmin bil mala'i al-a'la idh hum yakhtasimun. Aya maarufu katika suratu Sad. Wale wakati wa kuumbwa Nabiullahi Adam walitofautiana malaika katika shani ya Nabii Adam. Nenda katika Riyadhu Salihina utakuja kukuta kwenye babu Tauba kuna bwana yule katala 99 nafsan, alio watu 99 yule bwana. Kisha akaenda akauliza, nitatubia mimi? Akaambiwa wewe huwezi tubia bwana, watu 99 umeua wewe motoni. Fakamala bihi 100. Yule aliyomwambia huwezi kutubia akamua akaua 100. Kisha akajuta nafsini mwake, akamfuata mtu mwingine akamuuliza, mimi ninaua mi'ata nafsin, watu 100 nimeua, fahala alayya min tauba, naweza kutubia mimi? Akasema wa madha yahulu bainaka wa baina tauba, kitu gani kitazuia kiingie katikati yako na tauba? Lakini huku huwezi. Idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda sehemu fulani mbali. Fa inna biha unasan, huko utakakofika kuna watu yaabuduna Allah fa'budillaha ma'ahum, kuna watu wafanya ibada, nenda kafanya ibada na wao. Jamani, huyu mtu hajaswali, hajafunga, hajatoa sadaka, hajafanya aina yote ya ibada, lakini ametoka, lengo lake yeye fanya ibada huko huko anakokwenda. Katikati ya njia ameuliwa. Israeli amekuja ametoa roho yake. Wakashuka malaika wa peponi na malaika wa motoni. Hadithi maarufu kiangalia, yasemaje Mtume? Fakhtasamat, wakateta malaikatul adhab wa malaikatul rahma, malaika wa peponi na motoni wakaanza kushindana, bwana huyu ni wetu, hajafanya ibada huyu wa motoni. Wanasema hapana, huyu ametoka yuenda kutubia, huyu ni wetu sisi wa peponi. Malaika hawa washindana, takuja kwa sisi wanadamu. Mtume kufa Jumatatu, kuzikwa Jumatano, masahaba wanatofautiana tofauti karibu 8. Hebu niambie miaka 1446 tutofautiana kiasi gani? Lakini tushikane kama Waislamu. Tukifikia hapo twafaulu. Leo kafiri hataki Waislamu washikane, kwa sababu hakuna nchi tajiri kama nchi za Kiislamu. Mafuta yote tunao sisi, asilimia kubwa ya mafuta tuko nao sisi, asilimia kubwa ya vitu, rasilimali kubwa kubwa ziko nazo Waislamu. Lakini mkishikana nyinyi mkiwa kitu kimoja, mkaika daula ya Kiislamu, mutakuwa ni superpower, hamtofikia huko. Kwa nini mfikie huko? Tutawapiganisha wapi hapa kwa hapa? Sasa huyu anaweka mikono hapa, atamwasi anaweka mikono hapa nkafiri, asiyeka mikono kabisa hafai. Je, kama nkigutu mikono ikatika ndo afanyaje? Maanake wewe umeweka hapa, wasema ndo Muislamu. Yule aliyeweka hapa yeye ndo Muislamu. Je, yule ambaye hana mikono sasa? Vitu vidogo vidogo tu hivi ndivyo kwamba leo Waislamu tumeingiziwa. Na utakuja kukuta mara nyingine nyumba moja Mke yuko hivi, mume yuko vile. Tushapeleka posa mali tukakataliwa kwa sababu tu bwana wasoma wasoma wapi hawa mali? Tutaki. Watu gani hawa? Hatutaki. Hawa watu wa vipi hawa? Hatutaki. Sasa asokuwa Muislamu akiangalia, oh, ashafaulu. Mahali amewafikisha ni hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa maneno ya Ibn Abbas, huziona kheri za watu akafurahia, husikia sifa za mtu akapenda, husikia watu waneemeka akafurahia. Tuishi katika misingi kama hiyo. Si lazima upate wewe, akipata mwenzako ndo ashapata. Si lazima uwe ni wewe, akiwa mwingine ndo ashakuwa. Sisi tuna tabia ya kwamba ili jambo lifanikike liwe zuri ni nilifanye mimi. Usiishi na hiyo fikra. Ishi ya kwamba bora limekuwa zuri, afanye atakaye kuwa. Bora limekuwa zuri. Tukiishi katika misingi ya kuamini ya kwamba sote ni Waislamu, swala yetu ni moja, funga yetu ni moja, dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja. Alafu aliyekupa kibali cha kumtia mtu motoni na kumtoa ni nani? Tunaona Waislamu tutakaa tuatiana motoni tukitoana. Leo utamtia huyu, kesho utamtoa. Kesho utamtia peponi, abana ushakaa sana peponi, yetoka, ushamtoa. Twaishi hivyo yani sisi. Wale watu motoni wale, siku mbili na kipande wametubia, washakuwa peponi sasa. Tuishini katika misingi ya Kiislamu, tuishini katika misingi ya kupendana, kwa sababu kupendana ndio shina la kushinda. Wale watu kwenda zao vitani, mama aliyeka tende, tende zile akazichanganya, nyingine zina mchanga mbovu, alafu nyingine nzuri bado ziko vizuri, akazichanganya changanya. Jeshi la kwanza lilipokuwa lapita, kila mmoja ikawa kimbilia tende nzuri, yamwekea mwenzake mbaya. Kimbilia nzuri ndio yuala, ile mbaya ampa mwenzake. Alipokuwa wapita kama binti yake, ona nao enda shindwa hao. Wakapita kwenda zao. Likapita jeshi la pili. Jeshi la pili lilipopita akawekea vile vile tende nzuri ndani, mbaya nyingine mbovu mbovu. Basi ikawa kila mmoja ukimbilia kile kibaya, kizuri humpa mwenzake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii ndio sifa ya masahaba. Kila mmoja huchukua kile kibaya ampa mwenzake kizuri. Kila mmoja huchukua kibaya. Wakati wapita akamwambia, mwanangu, ona hawa wenda shinda. Yule binti akamuuliza, mama, wale wa kwanza umeniambia wenda kushindwa, hawa vipi? Asema naam, wale wameenda kule, lakini kila mmoja atamtoa mwenzake amfanye ndio ngao, ye aseva rudi nyumbani. Lakini hawa pili, kila mmoja atakuwa yeye ndio ngao ya mwenzake. Maswahaba 30 walikufa kwenye vita kwa sababu ya maji. Wamepewa maji, yule amekatika pale, yule amedungwa chembe, yule amedungwa mkuki. Akipewa maji akijiangalia, mimi sina mkono, lakini mwenzangu matumbo ya mwaika, kuna wewe. Huyo aliopewa naye matumbo ya mwaika, unao mwenzangu kichwa chake chatoka damu, kuna wewe. Maji yakifika kule, huyo wa kwanza shakufa, huyo wa pili ashakufa, huyo wa tatu ashakufa. Mtume alayhi salatu wasallam enda vitani, akaja mama na mtoto mchanga radhii, mtoto bado yuasonda, akamwambia ya Rasulullah, ninakupa mwanangu nda naye. Mtume akamuuliza ndafanya naye nini? Akamwambia ukimpata kile kule mshale kama waja hivi, muweke huyu mwanangu akulinde, kichembe kimdunge yeye. Uislamu ulipokuwa hapa ndo ulikuwa na ushindi mpaka ukatengeneza serikali. Na serikali zikawa zina tanakul, zaruka zagura zenda pale. Ilikuwa makao makuu ni Maka, makao makuu yakenda hapa, yakenda Sham, yakenda pale. Lakini Uislamu ulipokuja kuvunjwa tu ikawa sasa ndi hivi tulivyo, ndio mpaka kesho tutatamani angalau kumkata mwizi mkono, hatutoweza. Kwa nini? Kuna sheria ya kiulimwengu, human rights. Human rights zikawa ziko juu kuliko Qur'ani na Sunna. Na haiwezekani bwana, dhulma hii, dhulma kivipi? Ulimwengu hautaki. Mwenyezi Mungu anataka tu mkono ameiba huyu. Lakini hapana. Haya ndiyo baadhi ya matatizo ya Waislamu ambao kwamba tuko nao, na si hapa, si Kenya, si Uganda, si Tanzania, si Afrika, ni ulimwengu mzima tuko hivi. Lakini kila mmoja akiwa na fikra ya kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu, itakavyokuwa ni Muislamu mwenzangu. Tukiwa na hiyo fikra, tutapiga hatua moja badala nyingine, na hizi hatua zianze kupenya katika baadhi ya nyoyo za wanadamu. Palestina yapigwa, Yemen yapigwa, Saudia iko hapa, Yemen iko hapa, yapigwa hii haisaidii hii. Nini? Hawa wako sijui NATO, hawa sijui wako wapi. Basi fikra tu kama hizo ambazo kama zaingia katika Saudia hii hapa haisaidii nchi hii.
Iko hapa, iko hapa, yapigwa hapa, yapigwa, wala hakuna anayetukutika Muislamu akasema wale wadhulumika. Kila mmoja yuko kimya. Nini? Kuna sheria ya kiulimwengu imeshika. Hizi Qur'an na Sunna ziko wapi? Ndugu yako Muislamu, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako au yadhulumu au yadhulumiwa. Masahaba wakauliza, hadha almadhlumu, huyu andhulumiwa anusuriwe, fa kaifa ani dhalimi, huyu aliodhulumu na anusuriwa vipi? Akasema tahjizuhu ani dhulm, unamzuia asidhulumu tena. Au ndio Uislamu ndugu zangu? Lakini tukiishi kwa sampuli kama hiyo, tutaishi kwa vita mpaka Al-Mahdi akija atatukuta katika vita, na yeye ndiye ambaye kwamba ataijaza ardhi uadilifu na wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabla sijapeana mikrofoni, naomba samahani katika neno lolote baya ambalo kwamba labda nimelitamka, na kama nimezungumza mazuri tuombeane kheri.
Ile chuki katika nyoyo zetu ndipo yataondoka haya yote.
Tutakuja kuonana nyakati nyingine na siku nyingine.
Watu watatu wameenda katika kutembea wakaokota dhahabu. Walipookota dhahabu nyingi waenda kuuza, wakatembea mpaka njiani. Walipofika njiani, ikawa ile dhahabu nyingi na nzito, na wao pia wanahisi njaa. Wakaambizana, jamaa, kidogo tutulieni hapa. Lakini mmoja akaangalia chakula aje. Basi mmoja akakubali kwenda kuchukua chakula aje, wale wabe tena dhahabu ende zao. Basi mmoja alipokuwa yuenda kule akasema, mimi nitakuwa sina akili sana nikienda kibeba chakula nikiwaletea wale ha? Mimi la kufanya hapa kibeba chakula nanunua tayari na sumu pia natia kwenye chakula, nikija nayo wakila tu wanakufa, mimi nabeba dhahabu ndanayo. Hawa nao baada ya kwamba yeye afikiria haya kwenda zake, na hawa huku wawili nao akasema, na sisi pia tu wajinga, kama tutamsubiri mpaka ule bwana aje hapa na chakula tule, kisha tena tugawanyane hii dhahabu. Yule bwana akija hapa ni kumuua, itakuwa hii dhahabu tugawanyana tu wawili. Basi yule alienda kule akanunua akachukua chakula kati ya sumu kaja zake. Hawa nao huku akamsubiria, alipofika kwanza wakamaliza. Walipomaliza na wao wakasema, sasa tule tushibe, tubebe dhahabu twende zetu. Basi wakala chakula. Baada ya kumaliza, yule mmoja pale, mmoja pale na mwenzao wapi, dhahabu hii hapa imebakia. Maashara al-ikhwan, maneno ya Abdullah bin Abbas kwamba anafurahia neema ya mtu. Dhahabu nyingi kama hii leo kipande tu ni milioni ama ni ngapi? Kwa nini msiende mkakaa mkashea kwa nyoyo swafi? Huyu tamuua, yule tatia sumu, dhahabu imebaki, wao wameenda zao. Kwa hivyo maashara al-ikhwa, suluhisho la sisi kutoka katika matatizo haya ni kusafisha hizi nyoyo ambazo kwamba tuko nazo. Nikimalizia nasema Jumamosi tulipokuwa kwenye party niliwaambia Ustadh Rajab alikuwa na mpango kwamba kila mwezi insha Allah akituletea mgeni. Kwa hivyo hii ni katika fulfilling katika promise zake ambazo kwamba anafanya. Tulipozungumza wiki iliyopita ananiambia basi Jumaa hii tutaanza. Kwa hivyo mashallah, Ustadh Muhammad Said Awadh, tunashukuru kwa kalima yako, tunashukuru kwa maneno yako. Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishie, akupe ilmu na pia akusalishie katika safari yako kutoka ulikotoka mpaka hapa. Zaidi chairman, yeye ndiye ambaye kwamba tutataalika zaidi. Wassalamu alaikum.